Sensa ya vyombo vidogo vya usafiri majini ilipangwa na kufanyika katika mwaka wa fedha 2021/2022, na sensa hii ilifanyika katika maeneo ya pwani za Bahari ya Hindi, maziwa, mito na mabwawa yaliyo katika eneo la Tanzania bara. Ili sensa ya vyombo vya usafiri majini kuwa na ubora wa hali ya juu katika maeneo ya maji Tanzania bara, TASAC na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zilikubaliana kushirikiana katika kufanya sensa hii. Katika makubaliano hayo, TASAC ilitoa utaalamu unaohitajika kwa masuala ya usafiri majini ili hatimaye matokeo ya sensa yawe na thamani kwa watumiaji. NBS kwa upande wake ilitoa utaalamu unaohitajika katika ufanyaji sensa ili hatimaye sensa hii iwe na ubora unaotakiwa kitaalamu.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaishukuru kwa dhati Wakala ya Usafiri Majini TASAC kwa kutushirikisha kwenye zoezi hili. Nikiri wazi kwamba kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikuwa mara ya kwanza kufanya sensa ya vyombo vya majini. Sisi katika kazi zetu za sensa na tafiti za ngazi ya kaya huwa tunafanya kwenye kaya, hatujawahi kuingia majini, lakini safari hii ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tumepata fursa ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo kimsingi tulikuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo tunaishukuru sana TASAC. La pili, nieleze kidogo tu kuhusiana na kwa nini tulifanya sensa. Kwenye taaluma ya takwimu huwa tuna vyanzo vikuu vitatu vya taarifa. Mojawapo ni sensa, lakini pia huwa tuna surveys ambazo wakati mwingine tunaita tafiti, na mwisho huwa tuna taarifa za kiutawala ambazo kwa upande wa vyombo vikubwa vya majini taarifa nyingi ziko TASAC na mamlaka zingine, lakini kwa vyombo hivi vidogo vidogo mara nyingi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi tufanye zoezi la sensa ili kuhakikisha kwamba vyombo vyote hivi vidogo vidogo tunapata taarifa zake. Taarifa hizi zinazokusanywa tunaweka kwenye kanzi data. Kanzi data hii inatumika sasa kwenye tafiti zingine ndogo ndogo. Unaweza ukaamua kwamba nataka nifanye tafiti ya wamiliki wa vyombo labda vyenye urefu huu, vyombo vya aina fulani. Ukienda kwenye kanzi data ukawachukua wale wote, unaweza ukafanya sampuli ya kuweza kuendelea sasa na tafiti zako.